Mzee huyu alikuwa anaongea na watoto wake, maongezi marefu yaliyokuwa na furaha sana siku hiyo, kwa sababu familia nzima ilikuwepo kasoro mama yao tu aliyefariki mwaka mmoja uliopita. Katika stori yao, baba yao aliwaambia watoto wake kwamba kuna hazina kubwa sana kwa ajili yao, ila pindi akifariki wabomoe nyumba yote, kisha watapata hazina katika uwanja wa nyumba hiyo. Ndipo siku zilisonga, miaka ikaenda, baba huyu alifariki dunia. Ndipo kilipowekwa kikao cha familia. Wanafamilia walipanga kubomoa nyumba yote ili wagawane hazina walioambiwa na baba yao. Basi kazi ilianza, walibomoa nyumba nzima. Katika uwanja walikuta boksi dogo, wakalifungua. Ndani yake wakakuta karatasi yenye maneno yenye ujumbe ulioandikwa kwamba tafuteni vya kwenu, hiki nilitafuta mimi. Watoto wote walikaa chini kwa kutoamini kilichoandikwa katika karatasi hiyo katikati ya uwanja huo. Uwanja ulibaki nyumba ilipobomolewa, ili kila mtoto ajenge nyumba yake ya kuishi yeye na familia yake. Langu jina naitwa MC Mwaka, mwandishi wa makala hii anaitwa Jacqueline Peter.